Leo ndo siku yenyewe ambayo ndo uzinduzi wa ile show kubwa ya kibabe, naweza kusema ya Bingwa, ambao leo rasmi tumeweza kupata washiriki wetu ambao wamechaguliwa, ambao watu wamewapigia kura kupitia StarTimes On app, ambao wako 18, ambao leo rasmi wataingia kwenye lile jumba la Bingwa, ambao wataenda kukaa kwa muda siku 66. Hatimaye watu wataendelea kupiga kura, na kila Jumamosi kutakuwa na mtu anatoka au mwingine anabaki, ambao wataenda nyumbani, wengine watabaki, lakini mwisho wa siku atapatikana mtu mmoja ambaye atajishindia zawadi ya milioni 10 pamoja na gari. Kwa hiyo hii show itakuwa inaruka kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi saa 3 kamili usiku kupitia channel ya TV3 ambayo inapatikana kwenye kisimbuzi cha StarTimes pekee, ambao kwenye wale wanaotumia decoder za antena ni ile channel namba 131, lakini wale wanaotumia decoder za dish ni channel namba 197.
Labda tuambie nini hasa lengo la kufanya shindano hili?
Lengo kubwa kwanza kabisa tulikuwa tunataka kuwakutanisha vijana, kwa sababu azma yetu kubwa ni kwamba kuanzisha show ya Bingwa ili wale watu walioshiriki kwanza wenyewe wale ni watu wenye ushawishi kwenye platform, digital platform, au tunaweza kusema kwenye mitandao ya kijamii, ambao lengo na madhumuni tulikuwa tunataka tu transform ile digital lifestyle kwenda kwenye maisha ya kawaida, na vile vile kuangalia watu wasitumie mitandao ya kijamii vibaya. Tukisikiliza dhima ya rais wetu aliweza kuongea pale Mwanza na vijana kuambia jamani, tutumie mitandao vizuri. Kwa hiyo tulianza mchakato vizuri kabisa, tukienda kuangalia, tukiwaambia watu kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hata unaweza kuangalia kwenye ule mchakato ulivyoanza, tulitumia mitandao ya kijamii, sio kama audition au usaili mingine ambayo tunaweza kuiona kwenye content zingine ambao tunaenda sehemu wanapanga mstari. Hapana, lengo na madhumuni kutumia wale vijana wenye ushawishi kupitia digital platform zao tuweze kuona maisha yao halisi, ambao vile vile tuna dhamira ya kwamba kuwaambia watu wasitumie mitandao ya kijamii vibaya, kwa sababu mwisho wa siku ni ajira. Kwa hiyo wale wataoshiriki hapa, si kwamba kuna mtu atapata milioni 10 tu, lakini kila siku mtu anaondoka na fedha, nikimaanisha unavyokaa zaidi kuna hela unapata. Kwa hiyo umekaa labda hata siku 7, wiki ya kwanza umetoka, kuna fungu ambalo unaondoka nalo. Kwa hiyo hii ni dhamira nzuri tu kwetu StarTimes tukishirikiana na TV3 kuweza kuwaweka vijana wote ambao wanatumia mitandao ya kijamii kufanya pia ikawa nini ajira kwao. Yes.
Vipi
Utaratibu wa kupiga kura ukoje?
Utaratibu kwa sababu platform tumesema tunatumia hizi digital platform. Kwa hata utaratibu wa kupiga kura tunatumia utaratibu wa app ya StarTimes On, ambao ni app ya StarTimes ambao una download kama huna, lakini kama unayo kuna link imeandikwa kabisa Bingwa Show Season 1. Kwa ukienda pale utakuta picha na jina la mtu, kwa hiyo unampigia kura kuanzia leo ili aweze kubaki. Lakini kura nyingi si sababu tu yeye kubaki, lakini kuna vitu vingi, kuna sheria za ndani ya jumba ambazo pia anatakiwa azifuate ili aendelee kubaki.
Awali ulisema kwamba mshindi wa kwanza anaweza kupata aina ya gari, yaani anaweza kujishindia gari, lakini hakutaja aina yenyewe ya gari.
Kama tulivyosema anapata gari, lakini gari hatuwezi kulitaja kwa sababu gani? Bado wadhamini wanajitokeza na bado tunasema wadhamini waendelee kuja. Naweza kataja gari nikasema IST, lakini mtu akajitokeza akasema hapana, mimi nataka kutoa range. Kwa hiyo gari hatuwezi, lakini huko muda na wakati utafika tutaweza kutangaza aina ya gari ambayo, lakini fedha taslim milioni 10 anaweza kupata na gari.
Vipi maisha ya kwenye jumba yatazingatia maadili ya Watanzania? Maana tumeangalia wengi waga swala la maadili la kuwaga ni changamoto.
Yeah, hawa watu kabla ya kuingia kwenye jumba wame undergo training. Wameenda training na wamefundishwa ethic, ambao kwa sababu sisi wenyewe tunafanya kazi chini ya Baraza la Filamu na TCRA, COSOTA, kote huko Tunashirikiana nao kwa karibu. Kwa hiyo vyote hivyo vimezingatiwa na vile vile tumefuatilia na wamepewa training jinsi ya maneno ya kutumia na nini na nini, ingawa ni reality show, ni maisha yao halisi, lakini hivyo vyote vimezingatiwa na tumewafanyia training, kwa hiyo wanajua nini ambacho cha kufanya na nini sio cha kufanya wakati mwafaka. Alafu uzuri wa hii show ina parental guideline. Nikimaanisha parental guideline inamaanisha kwamba kuna age ya watu kuangalia. Kwa hiyo hii ni above 15. Kwa hiyo below 15 mtu hawezi kuangalia, hiyo ni parental guideline. Lakini vile vile kwamba hiyo kwenye mavazi kunakuwa na mavazi tofauti ambao wanapewa theme. Kwa mfano labda wiki inakuwa ni theme ya beach. Kwa hiyo kuna mavazi yale ya beach wataweza kuvaa, lakini wanavaa sehemu husika, kama ni beach, kama ni culture, kama wiki ya Mwafrika au ya nini, watavaa yale mavazi. Kwa hiyo kila wiki kunakuwa kuna task. Lakini vile vile kwa kuongezea hilo tumeamua kufanya seminar au kuwa invite taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali ambazo zinahusisha vijana kwa ukaribu. Vile vile tutawaalika kama watu kama TCRA ambao waje kuelimisha wale vijana jinsi ya utumiaji wa mitandao. Tutawaalika watu wa COSOTA. Kwa hiyo taasisi nyingi nyingi na makampuni mengine ambao wanapewa pia nafasi ya kuweza kututafuta na kuona kama wao wana ushawishi au wanashirikiana karibu na vijana waweze kuingia kwenye hii show ya Bingwa na kuweza kuelimisha. Kwa hiyo hii si show tu, bali watapata elimu kuhusiana na maisha yao ya kila siku.
Kaka, rudi rudi hapa hivi, sina haraka kwenda wapi? Hawajaoa maswala